Mimi nikupointia mtu nikwambia huyu mtu kweli. Yule Kijili namba 2 yule mchezaji sana.
Kevin Kijili.
Yeah, yule mchezaji sana.
Mbona amemng'ang'ania Simba mchungaji?
Sana. Sijajua kwamba amemng'ang'ania, lakini viongozi niliwaambia huyu mchezaji. Sijajua kwamba atamchukua, lakini amsajili.
Asajiliwe. Lakini namba 2 si mna bado mna Kapombe, mna huyu Israel.
Kapombe yule sasa hivi umri wake ushaenda, Kapombe ingebidi apumzike. Hasa yule ungegebeshana na Izra. Mwenda wabadilishane namba. Yaani huyu akicheza huko akicheza huko. Umeona kama kumpata mchezaji kama Mwenda ni kazi sana kwa sababu yule anacheza namba zote. Winga kulia, winga kushoto. Ukimpeleka huko anacheza, ukimpeleka huko anacheza. Mtafuta Shabalala, Shabalala ni winga kushoto huyo huyo. Ukimpeleka huko itakupa shida.
Beki ya kushoto.
Umeona kule mbele kuhusu swala la Kibudi. Kibudi yeye kama winga wa Simba Sports Club. Siku akiamka, kwa sababu naye ana siku akiamka. Yaani elewa hii, siku akiamka. Unaweza kusema Tanzania hakuna mchezaji bora kama huyu. Siku akiamka. Na anaweza akakupa na matokeo juu. Siku akiamka salama na akaamua kucheza mpira. Lakini siku zingine unaweza kumuona mchezaji wa kawaida tu, lakini Kibu siku akiamka unaweza kusema mchezaji ndio huyu hapa. Nilimuona ile mechi ya Raja Casablanca na Simba. Nilimuona mechi ya Raja Casablanca na Simba, nikamwona na mechi ya National. Unaweza kusema mchezaji labda ni foreigner. Lakini mchezaji hapa hapa anaonyesha kitu kikubwa ambao anasema Kibu Denis ndio huyo hapa. Yaani yule anahitaji marekebisho tu yale madogo madogo ya mwisho. Ndio maana makocha wote waliokuja Simba walimtumia.
Lakini bado mnahusishwa na kumchukua Omar Abdallah Omar kutoka Mashujaa mchungaji. Unamwona ni mchezaji ambaye anaweza kafanya kitu ndani ya Simba?
Ni wachezaji ambao kwenye ligi, yani sasa hivi watahusishwa wachezaji wengi. Unajua sehemu ambayo inaonekana sasa hivi ni kimbilio la kuweza kupata nani, kupata namba ama kupata timu ya kuchezea inaonekana ni Simba. Kwa sababu inaonekana kwamba Simba ndio kipindi ambacho kinahitaji nini? Kinahitaji usajili ambao leo bora. Kwa hiyo wachezaji walio wengi wanakimbilia kule. Yanga Afrika sasa hivi huwezi kukimbia kwa sababu wamefungiwa.
Kusajili.
Kusajili.
Wamesema wamelipa.
Wamelipa sasa mpaka thibitishe kafu. Kwa hiyo wale mwaka huu hatujajua kwamba watasajili, wanaweza kubaki na wale wale waliopo nao.
Wao wamesema kwamba hata asiposajili ubingwa anachukua.
Wana wachezaji wazuri.
Unaona inawezekana mchungaji?
Inawezekana kwenye mpira. Kwa sababu kuna ambao wengine wako reserve ambao wachezi.
Wasiposajili kabisa wanachukua
Nakwambia hivi, Yanga ile kwa moto ule wanaweza kusajili na wakafanya vizuri. Na kwa mwalimu yule yule wakafanya vizuri. Kwanza wamekaa pamoja muda mrefu. Ni kubadilishana tu zile idea tu basi na timu ikafanya vizuri. Sisi ndo tunaijenga timu. Wao tayari wana timu tayari ambayo inahitaji tu marekebisho kidogo. Tena sio makubwa. Tena Yanga wanashangaa kasajili wachezaji wanne watatu. Basi, wakatosha.
wachache.
Kwa sababu timu yao imesimama. Sisi ndo tunatengeneza timu upya. Tena upya upya kweli. Tena wasifanye masiara, watafute tena wachezaji wenye uwezo kweli. Kwa sababu ushindani unaofuatia ni mkubwa mno. Ukiangalia huko Azam wamesajili mpaka Colombia huko.
Na wao wameanza kutoa thank you lakini.
Wako vizuri, wamesajili mpaka Colombia. Coast naona inasajili iko vizuri.
Umewasikia lakini Ihefu wanachokifanya.
No, kwa acha huko kuna hii Singida tena.
Singida Black Star ile
Yeah. Kwa hiyo mwaka huu ligi ya mwaka kesho itakuwa ni moto zaidi. Kwa hiyo usajili classic ya wachezaji ili iweze kukupa matokeo. Zaidi hapo unaweza kadondoka tena nafasi hiyo ya tatu tena.
ya tatu tena.
Yeah.
Usipofanya usajili.
Yaani lazima ufanye usajili mkubwa sana na timu itulie. Sababu timu zinazofanya vizuri ni nyingi. Nyingi ambazo zimesajili vizuri mwaka huu.
Watu wanamwaga pesa.
Na wachezaji wanaaminika, wengine wanatoka Kongo, wengine wanatoka Kameruni, wengine wanatoka wapi. Na sasa hivi soko letu, soko linashaonekana Tanzania ndio kuna soko la mpira. Mbaya zaidi ligi sasa ni ya 5 kwa ubora, imejitangaza sana. Kwa hiyo wachezaji kote, hata makocha wanatamani kuja kufundisha Simba Sports Club. Mtu kama Benchika aliweza kuja hapa, kuna kazi hapa. Benchika, kocha bora wa Afrika. Mtu wa tatu sijui kwa ubora Afrika, lakini alikuja kufundisha Simba. Kwa kila kocha anatamani kuja kufundisha Simba na kila mchezaji anatamani kuichezea Simba. Maana Simba imeshajitangaza kwamba ni timu kubwa Afrika. Timu namba 7 kwa ubora Afrika.
Mchungaji, kuna kitu ambacho watu wengi wanakizungumza kwamba kwa nini wachezaji vizuri mchungaji, na zipo tetesi kwamba yawezekana wale walioachwa akiwemo kina Luis Jose Miquissone wakasalia hapa hapa Tanzania kucheza kwenye vilabu vya Tanzania hapa mchungaji.
Simba si pressure. Unavyochezea Simba ni pressure pale. Watu wataki maelezo mengine zaidi ya ushindi. Sasa unavyoona kwenye timu zingine ambazo zina pressure, akili zinatulia. Kwa mpira unacheza. Simba mchezaji yote akiweza kuhimili pressure ya Simba Sports Club, lazima atamudu. Kuna wengine wao wanakuja Simba wanashindwa kwa sababu ile pressure. Kwanza ukipewa namba watu wanaokuangalia nyuma yako. Wao wanachotaka wanataka tu matokeo tu. Basi ili muweze kwenda sawa. Kwa hiyo kwa ujumla, kwa usajili wa mwaka huu na kwa mwelekeo ndio nako kuendea, Tunaenda kupata timu ambayo ni bora zaidi. Na bado tunaendelea kuwasisitiza viongozi watuletee wachezaji ambao ni classic ndani ya Simba Sports Club kama mimi nao waleta kutoka Kenya.
Mchungaji, kuna mashabiki zako na kutazama kupitia Mawengi TV, wao wanaamini taarifa zako ambazo unazizungumza, lakini pia ikumbuke wewe upo karibu na viongozi wa Simba unazungumza nao. Sasa hivi sakata linaloendelea ni la Lameck Lawi, watu hawaelewi mashabiki wa Simba inakuwaje tena tambulisha afu bado kuna mambo yanaendelea. Unalipi la kuambia kuhusiana na hili mchungaji?
Naomba sio na wasiwasi, yule tayari ashatambulishwa. Viongozi wa Simba wako makini. Mpaka nafikia tu unamuona kwenye peji ya Simba ujue tayari Simba wale ushamaliza nao. Zile unaweza kuona kule ni kelele tu. Ni kelele ambapo siku mbili sana utaona kimya. Kwa hiyo washabiki wa Simba sio na wasiwasi. Mwaka huu tutapata timu ambayo ni bora zaidi na viongozi wetu wako makini kwa kipindi hiki, kwa kuanzia na Mo Dewji mwenyewe tajiri namba 1 Afrika, namba 13 duniani na namba 13 Afrika na namba 1 kwa Tanzania. Tajiri kijana sana.
Kwa pesa ipo Msimbazi.
Sasa
Bwana mchungaji anasema pesa ipo. Mimi ni Ngaribo Mashaka, nilikuwa na exclusive interview na mchungaji hapa tukizungumzia mambo yanaendelea kunako klabu ya Simba. Nikukumbushe tu kwamba endelea kutufuatilia zaidi kwa ajili ya kupata taarifa zote mpya za kimichezo ambazo zinaendelea kutokea ulimwenguni.